Yeye Saidina Ali ndo anapokea hii hadithi, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama ila sala yakunu min akhiri ma yaqulu baina at-tashahhud wat-taslim. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anaposimama kuelekea katika sala, anapoingia katika ibada ya sala, yakunu min akhiri ma yaqulu baina at-tashahhud wat-taslim, yanakuwa maneno yake ya mwisho anayoyasema kati ya tashahud na salam. Yani akimaliza tashahud na kabla ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, ya kumaliza na kutoka katika sala, maneno yake ya mwisho yalikuwa ni haya: Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamee mimi, ma qaddamtu wa ma akhart, madhambi yale niliyoyatanguliza na yale ambayo nimeyachelewesha, wama asrartu wama a'lant, yale niliyoyafanya kwa siri na niliyoyafanya kwa dhahiri, yote ewe Mungu nisamehe. Wama asraft, na yale niliyoyafanya kwa israf, yale yaliyonipita. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe Mungu unayajua zaidi kuliko mimi. Inawezekana kuna kitu nimekifanya bila mimi kujua kwamba hili ni kosa, pia ya Rabbi nisamehe madhambi hayo. Antal muqaddim wa antal muakhir, ni wewe pekee ndiyo ambaye una mamlaka ya kulitanguliza lile ambalo lilikuwa lichelewe. Wa antal muakhir, na wewe ni pekee mwenye mamlaka na nguvu ya kulichelewesha ambalo lilikuwa litangulie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekikadiria kwa wakati wake, lakini kwa dua na maombi ya waja Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kulichelewesha ambalo lilikuwa la hivi sasa, na ana uwezo wa kuliwaisha lililokuwa la baadaye. Hii ni kudra na nguvu alizokuwa nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Haya yalikuwa ni maneno ya Mtume ya mwisho kuyasema kabla ya kutoa salamu. Akimaliza kusema maneno haya anatoa salamu. Dua hii mtu hatakiwi kuiacha katika swala yake. Sehemu za maghfira, talabul maghfira ziko nyingi sana katika swala. Maeneo mengi sana unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira, msamaha, lakini usiseme imetosha, kwamba kila nikikaa baina julus baina sajdataini, kati ya sijida mbili kuna kikazi kile kidogo, unasema Allahumma ighfirli warhamni. Usiseme zimetosha, nikimaliza kutoa shahada tu natoa salamu. Soma na dua hii, istighfar ziwe nyingi, kwa sababu pia makosa yetu ni mengi. Sisi tuna makosa mengi sana, ni mengi sana. Tunayo makosa ambayo tunayakumbuka tuliyoyafanya katika masiku ya ukubwani haya, tumeshaota na mvi, unayakumbuka. Lakini tuna makosa tumeyafanya hatuyakumbuki, tuliyafanya tukiwa na umri mdogo bado, miaka 18, miaka 17, wengine wamebaligh, wengine wamebaligh miaka 15. Hayo tumeshayasahau. Kuna madhambi ya kutazama, lakal ula wa alaika thania, unasamehewa na Mwenyezi Mungu jicho la kwanza na utaadhibiwa na Allah kwa jicho la pili. Haina maana jicho la kwanza ha? Kwamba mara ya kwanza Mwenyezi Mungu anakusamehe, la. Kinawezekana shaitani akakuchezea hivyo, ukasema Mtume anasema una msamaha wa jicho la kwanza. Ushaambiwa, ushasikia ke vijana wakikaa vijiweni, mabarabarani wakitembea, kuna mambo mengi sana, si ndivyo? Unaweza ukasikia wahuni wanasema ese balaa hili, ushajua wanamaanisha nini.
Sawa sawa, eh? Lakini sheitani anaweza akakwambia Mtume anakusamehesha jicho la kwanza, geuka tu, hujatazama bado. Ili ukitazama lina maana ya jicho la pili. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ushajua unaenda kutazama kitu gani, kitu ambacho kimeharamishwa. Mtu anakwambia saa nyingine, dah, huyu dada kavaa vibaya kweli. Unasema ngoja nimtazame, jicho la kwanza linasamehewa. Ushaambiwa kavaa vibaya, unatazama vipi sasa? Ukitazama umetazama kitu ambacho tayari sabaka ilmuhu alaik, ushapata utambuzi kinachokusudiwa na Mtume, lile jicho ambalo linaenda kutazama sasa baada ya kupata yakini ya uharamu. Unaelewana, eh? Kwa hiyo haya mengine tunayasahau. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote maghfira, na hili ni jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa lugha wakati mwingine ya kutubembeleza, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa wana nini wanadamu? Kwa nini hawafanyi toba kwa Mola wao na wakamtaka msamaha? Yani yeye Mwenyezi Mungu ndo tuliyemkosea na yeye ndio mwenye jukumu la kutuadhibu, alafu yeye anatushangaa, mimi nasamehe, mimi napokea toba zao, wamefanya makosa hawa, kwa nini hawaniombi msamaha hawa? Sasa usianze kuhesabu ukasema nishaleta istighfari sehemu nyingi na nyingi na nyingi, huku mwisho sileti. Nasema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha zake, katika swala zake zote amekuwa akidumu kuisoma dua hii. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala na atuwafikishe kudumu na dua hii.